Tunafahamu kwamba Jumamosi ina mambo mengi ya kikazi, maanake siku hizi Jumamosi ni kama siku ya kazi, lakini vile vile masuala ya kijamii pia ni mengi. Lakini niseme namshukuru Mungu kwa sababu fursa hii si ya kitoto kwangu binafsi na kwenu wajasiriamali, wanawake wajasiriamali mliopata fursa hii. Kama kuna mtu atashindwa kupiga hatua, inabidi tumshake well before use. Watoto wa mjini wanasema shake well before use. Kwa hiki kidogo tulichokipata leo, ninawaomba wanawake wenzangu tukakifanyie kazi. Naweza nikaitwa mgeni maalum, kumbe na mimi ni mjasiriamali mtarajiwa. Nimekuwa mjasiriamali kwa kipindi cha nyuma, lakini ni katika wale ambao tunaochukuliaga business as usual, yaani unafanya biashara kwa mazoea. Nafikiri wengi tuko humu ndani tunafanya ili mradi siku ziende, lakini hakunaga kesho. Maisha ni leo, kesho hiyo huwa ni ipo by names, ipo kwa mpangilio, lakini kesho yako huijui. Kweli si kweli? Lakini leo yako umeiona na unaijua. Kwa hiyo kila kinachowezekana kufanya leo tufanye leo. Maana yake nini? Maana yake tusichelewe kwenye fursa za kibiashara, hasa hizi za kimtandao ambazo wenzetu wametuwezesha. Yale mazoea ya kufanya biashara bora nifanye, tunasema bora nipate riziki ya kesho. Akina mama, imefika wakati wanawake tutoke huko, na hii inakwenda by history kwamba wanawake tulio wengi tunadhani biashara kubwa kubwa ni za upande wa pili. Si kweli. Sisi tumezoea kufanya hizi petty business ambazo tunazichukulia kimazoea, lakini hizi petty petty business tukizichukulia very serious, hizo hizo ndo zinatutoa. Na niwape siri, uchumi wa nchi yoyote unakuzwa na petty business, lakini ili uende vizuri zaidi lazima seriousness iwepo, na ili tuweze kuzilea na kuziendeleza lazima tupige hatua, tutoke kwenye petty business twende business kubwa, na wengine waingie, wajifunze, waone hatua zetu ili tupige hatua kwa pamoja. Nimefurahia sana Haika alivyotupa historia ya matumaini na mafanikio katika biashara. Mimi Mbezi Garden naifahamu sana toka wakati ule ukumbi ule ni wa makuti. Harusi ya kaka yangu ya kwanza kabisa mwaka 2005 nadhani, 2003, 2005 tulifanya kwenye ukumbi wako wa makuti ambao sasa hivi ni ukumbi mkubwa sana mzuri sana na hoteli ya kulaza wa biharusi nini, ni pakubwa pazuri, lakini hapakuanza hivyo. Tulio wengi tunataka turuke, yani ukiamka una kila kitu, haiwezekani. Lazima tuanze huku. Mmemsikia, hajakuwa hivi hivi, amekuwa na nidhamu ya fedha, hasa ile nidhamu ya fedha unayoikopa ili kakusogeze mbele. Lakini sasa tulio wengi, yawezekana hata mimi ni mmojawapo, unakopea biashara fulani, ukifika nyumbani matumizi yanakuwa mengi kuliko ule mpango wa kwanza. Tulio wengi, nilikopa kwa ajili ya kwenda kuboresha biashara ya duka langu, nikifika nyumbani nawaza niweke banda la kuku kidogo, nikalipe kikoba, alafu kinachobaki kidogo ndo naingiza kwenye biashara. Huwezi kufanikiwa. Yaani matumizi yenyewe yapo tu. Lazima tuweke nidhamu ya fedha Na hasa fedha ya mkopo. Yaani mkopo tunatakiwa tuuogope zaidi tunavyoogopa baba wako na mama wako. Kama unamuogopa basi mkopo uogope zaidi. Kama unampenda mkopo upende zaidi ili ukuvute mbele. Vinginevyo makongamano kama haya tutafanya na tutatoka hapa na mazoea yetu kama kawaida. Hiyo haiwezi kuruhusiwa, na hasa katika jiji la halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Na waona wajasiriamali wangu wamo humo, hairuhusiwi. Tukitoka hapa tukabadilike. Na nilikuwa nateta na wenzangu nasema kwa sisi jiji tunaona hii ni neema. Tuna profile ya wajasiriamali wengi sana wanawake, na tuna bahati ya kuwa na masoko makubwa ndani ya halmashauri yetu. Kwa nawaambia wenzangu, tukitoka hapa tutete na hawa watu walau mara 4 kwa mwaka, tupate forum kama hii ili tufikie wajasiriamali wengi wanawake walioko ndani ya jiji letu, na tuweze kuambukizana hizi fursa za kina Mama Mia soko, kina Haika wahubiri na kuhubiri. Ehe, aisoko nimeiona pale. Yaani tunatamani tutoke tufike mahala, yani halmashauri ya jiji la Dar es Salaam iwe na wajasiriamali ambao wanaweza kuambukiza wengi na wengi na wengi zaidi. Hilo ni tamanio langu na nisema nitalisema hapa, na kwa nguvu moja, kwa maana ya idara ya maendeleo ya jamii, tutashirikiana na nyie, hatutawaacha. Tunao wengi sana, wengi zaidi ya 6,000, zaidi ya 6,000. Tuna database tunaikuza kila mwaka. Kwa hiyo wanawake wajasiriamali ni wengi sana na wanahitaji elimu kama hizi, elimu kama hizi, na hakika hawazipati vizuri. Nyie wachache mliofanikiwa kuingia hapa leo, na hakika mkiamua kufanyia kazi ni watu tofauti na wale walioko majumbani, tofauti kabisa. Ninawaomba sana, elimu tuliyoipata hapa tukaifanyie kazi. Tuache biashara za mazoea, tuache kuchukulia poa mikopo. Nafahamu hata sisi tunatoa mikopo. Kuna mtu kacheka huko. Tunatoa mikopo. Sasa sisi maafisa tumekuwa watumwa wa wenzetu tunaowawezesha, na tuna bahati mbaya tukianza kusemwa tunasemwa sisi, na tuna haki ya kusemwa sisi tunaowasimamieni. Inawezekana humu ndani wapo walionufaika na mikopo ya serikali chini ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia. Mikopo ile bwana inatoka bila riba, na sisi halmashauri yetu tumetoa mpaka milioni 300, lakini mtu kurejesha anachukulia poa. Tena bora huyo wa 300, kwa milioni 3, milioni 4 ndio kabisa hataki kurejesha, na unairejesha kama ulivyoichukua bila riba, na muda unapewa mrefu ufanye mambo yako, urejeshe, uchukue tena, urejeshe, uchukue tena. Tuna ambao tunajivunia walianza na 500,000, mwisho wamechukua milioni 385 wakajenga kiwanda cha sabuni. Bahati mbaya hawapo hapa, lakini next time tutawaona na tutawaona. Walianza na 500,000. Nidhamu ya fedha aliyoisemea dada Haika iliwajenga na kuwajenga na kuwajenga. Hawana mafanikio makubwa sana, lakini tunawaona wanasogea. Walianza na sabuni ambazo wakimaliza kutengeneza wanapaki kwenye chupa kama hizi. Sasa hivi wamebrandi vizuri na wana soko linatembea. Lakini kuna siku hatutawasikia tena kwa namna tunavyowasikia sasa hivi. Safari ya mafanikio inahitaji uvumilivu, inahitaji kujitoa, inahitaji kuweka commitment. Hivyo ndugu zangu, nidhamu ya fedha ni swala muhimu. Tunapotoka hapa tutoke na nidhamu ya fedha ni swala ni muhimu. Kudumu katika mpango uliojiwekea ni muhimu ili uweze kufika mbali zaidi. Lakini pia kuchangamana kama hivi ni muhimu.
Na kuokota knowledge mbalimbali katika safari yako ya mafanikio. Kwa mara nyingine tena niwashukuru wadau wetu ambao mmetuletea hii elimu leo Jumamosi. Niahidi na niombe, baada ya msimu huu wa sikukuu Januari mwishoni, naomba sana tuonane, tuandae kongamano kubwa zaidi lenye kuchukua wajasiriamali wanawake wengi. Ninao wengi wanaohitaji elimu hii. Mimi na Asenga na Nampwini tuko tayari kabisa kufanya elimu hii iwafikie wanawake zaidi ya 6,000. Asanteni sana, karibuni Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam.
Asante.